Yes, hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Dimba la Michezo. Ikiwa leo ni Karume Day ambayo imetulia kabisa, watu wamepumzika majumbani, lakini wafanyabiashara wakiwa tayari kwenye biashara zao. Nikaribishe unapenda kututazama na kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, ukienda pale YouTube, Instagram, Facebook na TikTok @DimbaLaMichezo unatupata na taarifa za michezo zinazokufikia. Studio huwa siko peke yangu, nakuwa na mchambuzi wetu mahiri na wa kila siku ambaye kisanga kimemkuta siku ya Jumamosi na Jumapili weekend hii. Pole sana.
Kawaida.
Pole sana. Hili ni pigo ambalo halijawahi kukukuta katika mechi zote ambazo uliwapa wawekezaji, ni moja tu.
Of course.
What went wrong kwako kwanza?
Kulikuwa na surprise kubwa sana, na surprise hii imetokana na pengine kwa sababu ya watu wanafikiria UEFA. Unajua kuanzia Jumanne UEFA inaendelea, na bahati mbaya kama umefuatilia timu zote ambazo
Zilicheza ziko UEFA.
zilicheza na zikupata matokeo mazuri ni zile ambazo zinakuja kucheza UEFA.
Ukimtoa Bayern peke yake alishinda.
Ukimtoa Bayern, Inter tuliona matokeo yake, sare ya 2-2, sio?
Sare.
Akaja Arsenal sare ya 1-1, Madrid akafungwa, sio?
Arsenal. Madrid akafungwa. Mambo yalikuwa magumu.
Umeelewa? Liverpool naye ingawa ametoka, Barcelona naye ametoa sare.
Barcelona naye akatoa sare.
Kwa hiyo unaweza kukuta zile timu zote ambazo zilikuwa kucheza UEFA hazikuwa na matokeo mazuri.
Ilikuwa ngumu sana kwa mwekezaji yoyote weekend hii.
Ile inaitwa ngumu kumeza.
Weekend hii ilikuwa ngumu sana.
Ile ngumu kumeza ile.
Jamani, huyu nimempa pole, ni Martin Mwakiposa kwa niaba ya watazamaji wetu na wapenzi wetu wa kipindi chetu. Nimempa pole na aliyapokea yale ambayo mlimpa kwa kupitia mitandao yetu ya kijamii. Katika dakika 45 leo tutakuletea uangazia mechi ya Young Africans ambayo leo anamkaribisha Coastal Union katika uwanja wa KMC ambao kwa sasa ni uwanja wa Young Africans wa nyumbani pamoja na timu zingine, lakini kwa mechi ya leo uwanja wa Young Africans wa nyumbani, na leo wameipa siku ya Mashati Day. Martin Mwakiposa, kwanza kwa nini hizo zimeanzia nje ya uwanja Mashati Day kwa mtazamo wako?
No. Unajua leo ni kama isingekuwa Karume Day, maana ilikuwa Jumatatu siku za ofisini. Kwa hiyo kuna baadhi ya maofisi na yenyewe casual wanaanza kuvaa kuanzia Alhamisi kama sio Ijumaa. Lakini siku kuanzia Jumatatu mpaka hapo ni kuvaa mashati.
Wanavaa official.
Yes, wanavaa ile official. Kwa hiyo maana yake wameidedicate kwa ajili ya Jumatatu, ni kama siku ya kazi, lakini kwa sababu ya Karume Day ndio maana wameamua kuwa hivyo. Lakini leo kwa sababu hiyo ndio wameamua kuita mashati, yani kuonekana mko smart.
Mko smart.
Yeah.
Idea ya msemaji huyo wa Young Africans.
Imekuwa kawaida yake.
Wiki iliyopita ulimpongeza lakini aliwekwa kizuizini.
Ni kawaida, na huwa mimi ni tamani sana niseme kitu kimoja. Kama wafahamu wewe ni mtu wa serikali, na ndio maana FIFA wakawa wameweka kwamba watu wa serikali na mchezo kaeni pembeni, kwa sababu kama hizi ambazo zilimkuta Ally Kamwe.
Hawahusishi.
Of course yeye alisimama kama mtu mwenye mkoa wake, lakini pia ni mtu ambaye anahusika kwenye kamati ya ulinzi na usalama. Lakini once unapokuja kwenye football, lugha yetu inakuwaga moja tu. Yaani cheo chako kiweke pembeni.
Hauhisi tunatakiwa tuwape heshima kidogo hawa wateule wa rais, kwa sababu unapomgusa mteule si umemgusa rais?
Iko hivi, Ally Kamwe kama angeenda kama sio afisa habari wa Yanga na angezungumza maneno hayo, hakuna ambaye angeweza kustajabu.
Afisa habari hana mpaka wa kuzungumza.
Alichokuwa anakizungumzia ni kutetea brand yake. Yaani
Mashati ya vipaimara yalikuwa anatetea brand.
alizungumza nini ndio maana akajibiwa. Sijui umeelewa? Yaani anakujibu kutokana na wewe ulivyomjibu. Sijui umeelewa? Yaani kama yeye hakuweza kuizungumzia Yanga, kama hakuweza kuzungumza chochote, sidhani kama Ally Kamwe ni chizi kwenda kumjibu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo unajibiwa na kile ulichokijibu.
Okay.
Yeah.
Sawa, tuje sasa kwenye mchezo, tuachane na propaganda hizi na itikadi hizi za nje ya uwanja. Leo Young Africans ni mwenyeji sasa wa Coastal Union. Tuziangazie hizi timu tuje tuangalie na mchezo utakavyokuwa. Unahisi Coastal Union ana kitu gani kipya cha kukileta kwa Young Africans leo?
Kitu anacho, kwa maana haiko katika sehemu salama Coastal Union. Na ni mechi ambayo Kwake anahitaji matokeo ili kuweza kujinasua katika ile eneo ambayo lipo. Bahati mbaya anayokutana nayo, anakutana na Young Africans ambayo na wenyewe wana uhitaji mchezo kuendelea kuweka matumaini ya kwenda kutetea ubingwa wao.
Ya kuchukua ubingwa.
Lakini ukiachilia mbali kutetea ubingwa, ile gap ya tofauti ya pointi 1 dhidi ya Simba bado anahitaji sana, kwa sababu baada ya mchezo huu tarehe 10 wana game dhidi ya Azam. Kwa hiyo kama anapoteza leo, manake ile gap inazidi kuwa karibu na yule anayemfuatia. Kwa hiyo sasa ukiniuliza kwa nini, kwa sababu hiyo ndio ambayo inaweza kumfanya Coast mechi kwake iwe ngumu.
Iwe ngumu.
Yeah. Lakini ukiangalia hata ubora wa kikosi bado ukiweka Young Africans na kikosi bora. Mchezo wa mwisho dhidi ya Tabora, kuna baadhi ya wachezaji key player walikosekana, mtu kama Lydia Ucho, Stefan Aziz Ki, Clatous Chama, lakini Yanga uliwaona kwenda kuweza kupata matokeo na timu iliflow na iliperform vizuri sana. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti ambayo unaweza kuikuta, lakini ubora wa kikosi chote, ubora wa benchi la ufundi, performance ya mchezaji mmoja mmoja, nafikiri bado inaonekana kuwa Yanga wako bora. Kiwango kilichoonyeshwa na mtu kama Pacome Zouzoua, sihitaji kumweleza sana, kila mtu aliona alichokifanya, of course.
Lakini hakuwa man of the match siku ile.
Lakini angalia mtu kama Israel Mwenda alichokionyesha, ana goli 2 sasa hivi kwenye ligi kuu kutoka amejiunga na Young African.
Free kick ya goli ile.
Mtu kama Baka, Dickson Job, Djigui Diarra na baadhi ya wachezaji waliokuwa mbele, Clement Mzize, mtu kama unazungumzia Dube, na safu yote ya Yanga iliyokuwa anacheza pale juu, unaona kabisa ni safu ya hatari ambayo kama unaweza ukamaliza dakika 90 bila kufunga, basi unakuwa wewe ni mtu ambaye ulistudy vizuri. Kwa hiyo Coast nawaona katika hilo janga, kwa maana ya wanahitaji matokeo, lakini anayekutana naye ni mzito kumzidi yeye. Kwa hiyo hii inaweza kampelekea mechi yake kuendelea kuwa ngumu zaidi, na bahati mbaya wamemfukuza Mwalimu Juma Mwambusi. Amefundisha Coast ndani ya miezi 5 na siku 30. Kwa hiyo amemuondoa. Kwa hiyo anakuja na mwalimu mpya ambaye sasa inabidi ndani ya siku hizi chache atengeneze kikosi aweze kupata matokeo.
Lakini tukiangalia Coast kwenye rekodi huwa anakuwa anaipa ugumu Young Africans kupata matokeo, lakini pia gameplay yao inakuwaga ni ngumu kidogo kwa Young Africans. Tumeona hata ushindi wa Yanga kwenye hizi mechi unakuwaga na namba ndogo sana ndogo sana ya magoli. Lakini pia Coast huyu huyu ametoka kujeruhiwa, amefungwa mechi iliyopita na Kagera. Unahisi changamoto itakuwa wapi leo kwa Young Africans kutoka kwa Coastal Union?
Changamoto itakuwepo kwa maana ya Coast atataka kuja kujiuliza maswali kwa Young African, nilikosea wapi ili niweze kupata matokeo. Na kuna baadhi ya wachezaji wake hawakuweza kucheza kwenye mchezo dhidi ya Kagera, nafikiri wataingia kwenye kikosi na nafahamu shauku kubwa ya timu kama hizi wanapokutana na vilabu vikubwa, na wenyewe inakuwa ni opportunity yao kwenda kutafuta malisho msimu unaofuata.
Kutafuta malisho.
Kiukweli msimu huu Coast hawajawa na kikosi bora. Kikosi chao kimekuwa hakina ule mvuto ambao tuliuzoea, ukiondoa na uzao wao ambaye anaonekana kwa hivi sasa ndiye anaonekana kuwa mchezaji bora mimi kwangu kutokana na uwezo anaouonesha. Kwa hiyo Coast atakuja na maswali mengi kujiuliza kuelekea katika mchezo huu, lakini bado naiona atakutana na changamoto kubwa sana. Anacheza kwenye uwanja ambao Young African kwao amekuwa na historia nzuri ya matokeo.
Ni wa matokeo.
Ukiangalia michezo yake toka amerejea kwenye uwanja KMC, sikumbuki lini amedraw kwenye ule uwanja,
KMC. Ameshinda zote.
umeelewa? Na hata kwenye kushinda kwake amekuwa na namba kubwa sana, si namba ndogo, umeelewa?
Alidraw na JKT.
Alikuwa away, akucheza pale, sijui umeelewa. Nazungumzia katika uwanja wa KMC.
Sawa.
Ukiangalia mechi aliyoshinda goli chache ni goli 2 nafikiri. Kuna mchezo wake wa mwisho alicheza kwenye ligi na sio ligi, ilikuwa Federation. Yes, ndio alishinda goli 2-0 dhidi ya Songea.
Federation, yeah. Dhidi ya Songea.
Kwa hiyo unaona, na ulimsikia mwalimu wa Songea alisema, niliwaambia tukawaheshimu Yanga, tusiende kupishana na Yanga, tukienda kupishana nao watatuadhibu. Umeona mwalimu anakuja kabisa kwa approach kwamba anajua anakucheza na team giant, timu ambayo ukisema mpishana atakuadhibu. Kwa hiyo unaona kabisa hata wapinzani wanakuja kucheza na Yanga lakini wakiwa na tahadhari. Kwa hiyo hii inaweza kapelekea kwa Coast Kutaweza kuona kupata magoli, na hata kama wakipata basi kwa namba ndogo sana. Nategemea kuona Coast wakitumia counter attack, ila wakiwa chini zaidi kwa kuwaheshimu Yanga, kwa kuja kwa surprise kwa mipira hiyo. Tofauti na hapo labda kwa kutegemea mipira iliyokufa au mipira ya kona ambayo mara nyingi inakuwa inaga mwenyewe. Lakini wakisema waje kucheza kwa kupishana na Yanga, inawezekana story ikawa tofauti, kwa sababu mechi ya mwisho walipokutana kwenye Azam Federation Cup walipoteza pale pale, na walipokuja kucheza kwenye ligi tena walipoteza pale pale. Kwa hiyo ndani ya michezo miwili aliyocheza katika uwanja KMC, Coastal hajapata matokeo dhidi ya Young Africans. Anakwenda kucheza mchezo wa tatu ambao pengine anataka kujiuliza hapa alikosea.
Na ametoka kwenye majeraha ya kufungwa.
Yes. Kwa hiyo sasa unajaribu kujiuliza anaweza kumsumbua Yanga kumuuliza maswali magumu ambayo Yanga pengine akashindwa kumjibu Coast. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo nategemea kwenye kuliona, lakini si kwa 99%. Siwaoni Coast kwenda kuuliza maswali magumu Yanga kupelekea kwamba Yanga ashindwe kupata matokeo.
Sawa. Na tuangazie sasa hapo kesho kutakuwa na mechi nyingine ya NBC Premier League ambapo Pamba atamkaribisha Fountain Gate.
Ndio, Pamba amekuwa na mwendelezo mzuri toka mkuu wa mkoa ameingia na kuweza kuipa support. Ukiangalia kwa siku za karibuni, toka ametoka kumfunga Azam amekuwa na trend nzuri ya matokeo, na hata mchezo wao wa mwisho dhidi ya Tabora uliweza kuona akamfunga Tabora goli 1-0. Nafikiri anayefuata basi naye atakuwa na wakati mgumu sana kuweza kumzuia Pamba. Amekuwa na kikosi bora sana Pamba msimu huu, na nitashangaa kama msimu ukaisha baadhi ya wachezaji kuendelea kubakia ndani ya kikosi cha Pamba. Naona kabisa kuna baadhi ya wachezaji watapata nafasi ya malisho mapya kwa ule ubora walioonyesha.
Walioonyesha.
Yeah.
Sawa. Na kwenye pointi tatu sasa, kesho kuna mechi za UEFA Champions League ambazo zinakwenda kuchezwa. Hicho ni kipute ambacho tunategemea kukiona kesho, ambapo Arsenal atakuwa mwenyeji. Mechi yake itaanza uwanja wa Arsenal nyumbani, anamkaribisha Real Madrid, lakini pia Bayern Munich atakuwa mwenyeji wa Inter Milan. Tuanze na mechi ya Real Madrid versus Arsenal ambapo Arsenal atakuwa nyumbani. Wewe kama mshabiki wa Arsenal, hii iko wazi. Wewe kama mshabiki wa Arsenal unaionaje hii mechi kwenye point of view ya kwako sasa?
Yaani nitaonekana mchambuzi nisiyejua mpira nisipoheshimu Madrid. Yaani nitaonekana mimi mchambuzi wa ovyo na mchambuzi wa mwisho kabisa kutokuheshimu Madrid. Yaani ukiweka rekodi ya Madrid kwa Arsenal, bado Madrid iko bora.
Lakini Madrid huwa hana matokeo mazuri ya kukutana na Arsenal, japo kama wamekutana mara chache.
Of course katika mara chache walizokutana, Arsenal kashinda mara moja, wamedraw mara moja. Sasa ukiangalia Arsenal ya msimu huu tayari wanaenda kumkosa beki wao wakati ambaye amepata injury. Shughuli inaanzia hapo. Inawezekana wakawepo wengine wakina Ben White na wengine, lakini ukiangalia safu ya Madrid ndio unayekupa wakati mgumu.
Lakini wamerejea wakina Bukayo Saka.
Kulinganisha Taratibu. Namzungumzia Jude. Unaangalia kwa Arsenal ni nani mwenye standard kama yake kwenye ile safu ya Arsenal ushambuliaji. Utaangalia utasema okay, at least Bukayo ambaye amerejea lakini bado hajawa na ule ubora. Moja. Namchukua Mbappe. Nani mwingine wa kukompea? Martinelli. Mchezaji mzuri, amefikiria daraja? Hapana blaza.
Lakini mpira haunaga daraja, ndio maana Nottingham wanaweza kumfunga Liverpool and it's possible.
Hapana, kuna Of course unachozungumza uko sahihi. Lakini
Ndio maana Tabora United anaweza kumfunga Yanga.
nataka nikwambie kitu. Kuna quality na quantity. Huwa quality inaenda kuamua mechi.
Sio mara zote lakini.
Exactly. Ukiangalia alikopita Madrid mpaka kufikia hatua hii, my brother, ingekuwa ni timu nyepesi tusingekuta.
Ilishatoka kitambo.
Anaenda kumfunga Manchester City mbovu, lakini alikuwa anajua umuhimu wa yale mashindano Man City, sio? Anakutana na Atletico Madrid,
Iko vizuri.
anaenda kumtoa. Sasa anacheza na Arsenal ambayo defense yake imekuwa very weak, inaruhusu magoli, isipokuwa goalkeeper wao Raya ndiye anayekuwa man of the match kwa kuiokoa Arsenal hata kwenye mchezo dhidi ya Manchester United. Umeelewa? Kwenye ule mchezo, hata kwenye mchezo dhidi ya Manchester United, save yake ndio imekuwa save bora ya mwezi.
Hata kwenye mchezo waanzie hapo.
Ukiangalia ule mchezo, isingekuwa Raya, story ingekuwa tofauti. Inawezekana Arsenal angefungwa ile mechi. Kwa hiyo eneo ambalo Arsenal wanaweza wakawa wana matumaini nao ya mwisho ni eneo la goalkeeping, ambalo nafikiri hata wachezaji wa Madrid kwa hivi sasa wanaweza kawa wanaliwazia hapa. Yaani ukizungumzia magolikipa matano kwa hivi sasa bora duniani, basi mimi Raya namweka namba 1.
Okay. Tuwataje kwanza kwa kuelewa wako magolikipa ambao unahisi wewe ni bora kwa sasa watano.
Watano, Alisson Becker.
Nani namba moja wako?
Namba 1 namweka Raya wa Arsenal.
Raya.
Yes.
Tunaongelea duniani.
Exactly. Sawa. Alafu nitamchukua Thibaut Courtois. Sawa. Alafu nitamchukua Alisson Becker. Nitaenda kuchukua Alisson Becker, goalkeeper Manchester City. Ederson.
Ederson.
Alafu nitaenda kumchukua kwa sasa, naenda kumchukua Onana wa Manchester United.
Sawa. Hiyo tumeichukua na watatuambia watazamaji kama kuna usahihi wowote au la.
Mimi yes. Yeah. Mimi mtazamo wangu kwa hivi sasa. Kwa hiyo nirudi kwenye pointi yako, kwa maana ya Arsenal atakuwa na wakati mgumu. Nimemzungumzia Mbappe, nimemzungumzia Vinicius Junior, nimemzungumzia Jude na yule bwana mdogo Rodrigo.
Rodrigo.
Hawa watu wanne pale mbele, najua defense ya Arsenal itakuwa na kazi kubwa sana. Wana makosa ya kujirudia rudia ambayo ukiangalia hawa wachezaji ni wachezaji ambao wana uwezo wa kukuadhibu muda wowote na saa yoyote, ingawa na wenyewe ukija kwenye defense yao haiko bora sana. Ukiangalia Arsenal wana wachezaji ambao wana uwezo ikitokea nafasi ya kukufunga. Of course juzi kuna mjadala mkubwa sana nafikiri ukuwepo kuhusiana na Trossard. Umeelewa? Trossard ni mchezaji mzuri, lakini sio daraja lile ambalo wewe pengine unaweza ukasema anaweza kuguarantee kuweza kukufungia kila mechi goli. Huyo namba 1. Lakini Bukayo amerejea, hayuko katika ule ubora ambao wengi tulitegemea. Lakini bado una mtu kama Martin Odegaard ambaye mwenyewe ni mchezaji mzuri na ametoka katika kocha Madrid. Ukaona Madrid wakamwacha, manake hayuko katika ule ubora ambao wanauhitaji. Lakini bado kuna mtu kama Martinelli ambaye huwa naye anacheza. Kwa hiyo hawa ni wachezaji ambao sio wabaya, ikitokea nafasi ya kufunga watakufunga. Sio, mnaelewa? Lakini kwa eneo la kiungo utakuta mtu kama Thomas Partey pamoja na Martin Odegaard, hawa wanaweza kucheza katika eneo la katikati. Wakati huku Madrid mwalimu anaweza akaamua kama Camavinga atacheza, akacheza na yule mtu mzima Luka Modric au yule bwana mdogo mwingine ambaye naye anaweza akaamua kuanza katika lile eneo la katikati.
Luka Modric. Aanze katikati.
Kwa hiyo hii mechi ukiangalia kwenye ubora wa mchezaji mmoja mmoja, huwezi kuipa Arsenal kwa sababu ya quality ya wachezaji wa Madrid. Lakini sasa ukija kwenye kucheza, ndipo hapo unaweza kusema Arsenal anaweza kapata GG kwa sababu ya aina ya wachezaji waliokuwa nao, wana uwezo wa kukufunga. Kwa sababu nimefuatilia michezo ya Arsenal hii karibuni minne ya mwisho mitano. Ni mchezo dhidi ya Bwana Misitu, nafikiri ndio mechi ambayo hakupata goli.
Nottingham Forest.
Yes, nafikiri kama niko sawa sawa. Lakini mechi nyingine zote zilizocheza Arsenal ameweza kupata magoli.
Magoli.
The same kwa Madrid na wenyewe. Ukiangalia michezo yao mitano ya mwisho, kila mechi ameweza kupata goli.
Goli, yeah.
Unagundua kwamba hizi ni timu ambazo zina uwezo wa kufunga na defense zao zinaruhusu magoli. Kwa hiyo kitachoenda kuamua Katika huo mchezo, pengine ni approach ya kwenda kucheza kutokana na aina ya mpinzani unaokwenda nawe. Kama Arsenal atakuwa kuamua, kama Arsenal ataamua ku underdog, maana game inaweza kuwa tofauti na vile ambavyo tumetegemea. Lakini kama Arsenal ataamua kupishana na Madrid, basi naiona game ambayo inaenda kwenda kutoa, inaweza kuwa na GG kwa sababu ya kutaka kupishana kila mtu na mwenzie. Lakini kama wataiheshimu Arsenal, Madrid akakubali kuwa underdog, of course anaweza akapata goli na kupata matokeo kwenye uwanja wa Emirates. Nawapa 40%. Nimeiona Arsenal kidogo kwenye safu ya ushambuliaji haina njaa ile ya kuwafanya watu wafanye makosa, kuwalazimisha kufanya makosa. Kwa hiyo ukiniuliza Arsenal kwenda kushinda katika ule mchezo, nawapa 40%, ila GG naiona kwenda kutoka.
Una uhakika nayo. Sawa. Najua hapa kwenye Arsenal huwezi ukamaliza maneno. Tuangazie sasa mechi nyingine ambayo itachezwa UEFA ambayo ni Bayern Munich sasa atamkaribisha Inter Milan. Wote ni wagumu hawa. Tunaionaje mechi hiyo ambayo Bayern Munich atakuwa nyumbani sasa?
Yaani usichokifahamu, hizi timu wote wana pointi 68.
Kwenye msimamo.
Kwenye msimamo. Wote wana pointi 68 na wote wanaongoza ligi. Nafikiri Inter anaweza kawa na kikosi bora kumzidi Bayern Kwa sasa.
Bayern kwa sasa.
Ingawa nilichokiona ni timu ambazo zinaruhusu magoli. Umeelewa? Zinaruhusu magoli kwa maana ya washambuliaji wao na eneo la katikati wana uwezo wa kufunga. Kwa sababu ukiangalia mechi tano za mwisho zote ya Inter Milan amepata magoli mechi tano zote, 2-1, 2-1, 2-1, sare ya 2-2. Umeona? Ukija nao kwa Bayern Munich hivyo hivyo, mechi tano zote amepata magoli. Ni timu ambazo zina uwezo wa kufunga, na hii inasababishwa na lineup ya mbele ya watu waliokuwa nao, kwa kina Mkhitaryan kwa mfano huko na baadhi ya wachezaji wengine ambao wanahusika katika kikosi cha Inter Milan. Ukija kwa Bayern the same, mtu kama Harry Kane ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana, mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga muda wowote na saa yoyote once inapotokea nafasi ya kufunga. Kwa hiyo kwa hii mechi bado naiona yenyewe GG inaenda kutoa kwa aina ya matokeo ambayo nimeyafuatilia na matokeo ya wachezaji ambao wanacheza katika safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo mimi kuniuliza hii mechi naiona GG kwenda kutoa.
Bayern Munich anakosa wachezaji wake muhimu, goalkeeper namba 1,
Haina shida.
Mshambuliaji wake Kingsley Coman,
Coman bado amekuwa of course mchezaji mzuri.
Jamal Musiala,
Huyo nimekuwa story nyingine.
Upamecano,
Bado na wao.
Davis Alfonso, wote wako kwenye injury.
Of course.
Unaiona bado Bayern itaweza kucompete bila kuwa na wachezaji wake muhimu?
Itacompete kwa sababu ya aina wachezaji waliokuwa nao waliosalia. Ndio maana nikakwambia yani kupata ushindi wa moja kwa moja napata ukakasi kwa sababu tayari nilishaona iko unachoniambia kwamba wana wachezaji wao wengi injury. Lakini kwenye GG kwa sababu yuko katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Allianz Arena, uwanja ambao yeye anaamini ni sehemu salama kwa ajili ya kuweza kupata matokeo. Kwangu kuelekea katika mchezo wa Jumanne naiona GG kubwa kuliko kwenda kupata matokeo kwa namba kubwa.
Sawa, hilo la utabiri wako, huo ugomvi na watazamaji wetu, hiyo nitakuachia, tutaifanya baada ya hapa, lakini kwa sasa tuweke ukomo na tuwashukuru wanaotufanya tuwe hapa ambao ni Maskani Safi, sehemu ambayo unaweza ukapata kinywaji moto na baridi, lakini ukatazama michezo yote. Kwenye dimba la michezo la leo tumeiangazia Young Africans na Coast, lakini tumemwangalia Arsenal, na mwenye timu mwenyewe amesema leo mambo yatakuwa magumu dhidi ya Real Madrid, lakini tumemwangazia Bayern Munich ambaye anakutana na Inter Milan. Ulikuwa nami Livingstone Victor pamoja na mchambuzi wetu mahiri aliyeyaoga matusi siku ya jana na juzi, Martin Mwakiposa. Tutakuletea utabiri wako baada ya hapa, usiondoke.